Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hii ni wiki ya tatu sasa tunamuona Poshy Queen akiwa yuko mwenyewe. Poshy bwana amekuwa lonely, Poshy amemiss HARMONIZE au vipi bwana? Poshy inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi bwana amekuwa na wakati mgumu kidogo kwa namna moja au nyingine, baada ya kuonekana kwamba HARMONIZE ameenda zake Canada, na hii ni wiki ya tatu kama nilivyosema hapo awali, Poshy yuko peke yake hapa Bongo. Sasa kuna vitu kadhaa vimekuwa vikijitokeza. Poshy amekuwa mcheshi sana siku hizi, amekuwa akiposti video mbalimbali kufurahisha watu. Kama siku ndani ya wiki hizi mbili tumemwona akiwa ameposti video ambazo akiwa anajielezea jinsi ambavyo amemiss HARMONIZE. Umeona eh? Kuna video kama mbili hivi aliziposti akiwa zinaonyesha kabisa kwamba Poshy amemiss HARMONIZE. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile tulikutana na video ambayo inamuonyesha Poshy akiwa kama vile anatamani kununuliwa gari na Konde. Kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Poshy ameposti gari mpya kabisa TX, alafu akaelezea kwamba ile ilikuwa ni gari ya dada yake na nini, akaelezea mambo mengi sana, lakini wadau wakawa wameshaelewa kwamba kwa namna moja au nyingine na yeye pia Poshy anatamani awe mmiliki wa gari ya thamani kama hiyo. Kwa hiyo wadau wakawa wameshajua kabisa kwamba sasa Konde yuko na kibarua cha kumnunulia Poshy gari. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekishuhudia bwana ni kwamba leo Poshy bwana katika mida ya mchana kabisa, mida ya lunch, ameposti kibonzo. Kuna video ambayo inasambaa sana huko TikTok ambayo inasikika bidada ambaye alikuwa anaigiza, anaeleza jinsi ambavyo anavyonyanyaswa na mpenzi wake kwenye upande wa msosi, yani kwenye upande wa chakula menu. Huyu bidada bwana alikuwa analalamika kwelikweli na kupiga kelele kwamba kama vipi mpenzi wake amrudishe nyumbani kwao kwa sababu amekuwa akimlisha maharage kila siku kama wako jela, na huyu dada analalamika akidai kwamba yeye hajawahi hata kwenda polisi. Umeona bwana. So hiyo ni voice ambayo Poshy ameitumia katika video yake yeye ambayo ilikuwa amejirekodi akiwa anakula ugali. Kwa hiyo ametumia hiyo video na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wacheke, wanaona kwamba bwana, imekuwaje Poshy amechoka ugali eh? HARMONIZE anamlisha Poshy ugali, HARMONIZE ameondoka huku nyumbani hamna tena masoposopo na nini eh? Yani makabiloni na nini siku hizi hakuna tokea Konde alivyoondoka. Poshy sasa hivi anakula ugali nyumbani na anaonekana kuchoka, ndio maana ametumia hiyo voice na kujirekodi video. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya video ambazo leo zimemake headline sana huko mitandaoni. Nataka hapo uisikilize voice ambayo ilikuwa inasikika wakati Poshy amejirekodi akiwa anakula ugali nyumbani kwake pale ambapo anapoishi na HARMONIZE Salasala jijini Dar es Salaam. Hebu msikilize kitu ambacho alichokiposti Poshy Queen.
Nioa lakini unashindwa kunitunza. Huwezi kunitunza Chiko, nirudishe kwetu utaniua. Wewe mpumbavu ni mimi nila maharage mimi mfungwa. Sijawahi kukaa hata kituo cha polisi hata kukuta geti lake. Unakuja kunilisha maharage mimi kila siku. It's not fair, Chiko. Why? By me is it?
Yeah, so hiyo ndo voice ambayo ameiposti Poshy Queen, ameiambatanisha na video yake yeye akiwa anakula ugali nadhani na cabbage. Kweli huu hata upandi. Huu haupandi hata kidogo. So hicho ndo kitu ambacho amekiposti Poshy. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Poshy Queen amechoka kula ugali dagaa kwenye amani. Hii wamegusia pamoja na ule wimbo wa bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sasa leo huku wadau wanakuambia sasa Poshy amechoka kula ugali dagaa kwenye amani. Ukachana hiyo page nyingine hapa amesema kwamba bwana huwezi kunitunza HARMONIZE, nirudishe kwetu. Maneno ya Poshy Queen. Ujumbe huo wa Poshy Queen. Wakaandika bwana ke nyie Poshy Queen anataka kurudi kwao bwana, amechoka kula maharage. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali baada ya Poshy kuposti hicho kibonzo. By the way, hii yote ni kama comedy au vipi bwana? Hiki ni kibonzo, usije ukachukulia serious. Tunaona kwamba Poshy ni mtu ambaye ni mcheshi, kwa leo amejisikia tu anakula ugali pale nyumbani kwake, anakula ugali maharage, akaona iambatanishe na hiyo video afu aposti mtandaoni, afu aone watu watasema nini. So comment hapa zimekuwa nyingi sana kiukweli. Nataka nikusomee baadhi kwanza ya comments ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba comment nyingi sana hapa ni za kucheka. Kuna mtu anasema bwana, Tabora hatuna msanii tishio. Okay, haya, naomba support, wamekuja kuomba support. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba Kwa mtu anasema bwana, hicho ndo chakula ambacho kimewakuza watoto wengi hapa Tanzania. Anazungumzia ugali maharage. Kwa mtu mwingine anasema kwamba umeunganisha matukio kudadadeki bwana, hiyo sio sauti yake. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana dai bwana Poshy sasa hivi mbona kama vile anatafuta kiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana Chiko ndio nani huyu, amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii sauti ni ya Gigy Money nini? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana dai bwana, huyu dada kweli amechachuka siku hizi amekuwa mcheshi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, tumesikia kwa Mange hii. Kwa mtu anasema kwamba bwana sawa, tumekuelewa dada, pole, endelea kuvumilia, hayo ndo maisha. Konde akirudi mtakula nyama. Kwa mtu anasema, kuna mtu amesema nilijua tu vina mwisho, tunasubiri sasa mengine yajitokeze. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana si aende yeye mwenyewe kwani aliitwa hapo. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana nitampeleka kwa nyundo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja wameuliza kwani alishaolewa? Si alipeleka tu yeye mwenyewe, si alienda tu kukaa na mwenzie, inakuwaje sana anataka talaka? Kuna mtu anasema bwana kama tunda lilimshinda Adamu, akashindwa kuvumilia. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments, lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo situation ilivyo, na kitu ambacho tumekiona ni kwamba Poshy bwana anaonekana kwamba ni mdada ambaye hana mambo mengi, hana makuu. Umeona eh? Kwa sababu Poshy bwana japokuwa ni mtu ambaye anapiga bia, anapiga vyombo, lakini mara ya kwanza kabisa kumuona Poshy na HARMONIZE, kama unakumbuka kwenye boti ile, ndo video ya kwanza kabisa iliyomuonyeshaga Poshy akiwa yuko na Konde Boy. Poshy alikuwa anakunywa Safari. Umeona? Yani ile ni loko bia, ni bia ya kawaida kabisa, Safari Lager Poshy alikuwa anakunywa, sio kwamba mtu labda akunywa mabia yale ya gharama na nini mahenken au vipi, nope. Poshy anapiga zake Safari, hana habari. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tulichokiona ni kwamba baada ya hapo tumeona tena leo Poshy anakula ugali. Umeona? Poshy anakula ugali maharage, sio kwamba kujifanya slay queen na nini. Unajua kuna wadada wengi sana hapa town wanaojifanya maslay queen, mambo haya ya kula ugali maharage hawataki kusikia kabisa, lakini Poshy hana noma, anakula ugali na maharage mchana, maisha yanaenda, na ni kitu ambacho ameposti mpaka mtandaoni. Umeona? Lakini pia Poshy mpaka sasa hivi hajanunuliwa gari na HARMONIZE na wala hana habari, ametulia, anaendelea na hasu zake, maisha yanaenda. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha hizi ni good qualities ambazo tunaziona kwa shemeji yetu Poshy Queen. Umeona? Ni vitu vya kipekee kabisa kwa sababu hatujawahi kuona msanii mwingine wa kike mwenye hadhi hii, yani mtu mwingine celebrity mwingine mwenye hadhi ya Poshy akiwa ameposti anakula ugali maharage. Au hatujawahi kuona celebrity yoyote yule wa kike mwenye hadhi ya huyu bidada akiwa anakunywa bia ya loko bia kama Safari. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana. Unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.